Usikii? Hata maumivu usikii?
Nisikia kwa mbali.
Unasikia umbali. Ulikuwa ukishika unaushika uvimbe.
Nilikuwa nikishika nisikia maumivu.
Sasa naamuru kwa mamlaka aliyopewa na Yesu Kristo. Uvimbe, sikia neno la Bwana. Yeyuka. Yeyuka uvimbe. Toka pita mdomoni na upasua uvimbe. Kwa pita mwinue hivi kidogo. Haya, uvimbe pita mdomoni. Nafanya operation kwa neno la Bwana. Pasuka uvimbe. Pasuka pita mdomoni. Pasuka pita mdomoni. Pasuka uvimbe pita mdomoni. Haya, haya, pita mdomoni hapa, pita. Pita, pita. Pita. Nguvu Yesu. Potea. Usiume tena mama. Umepona. Ah, mama simama, umepona, usilie. Umepona, angalia. Huyu nani amemaliza? Umeshachoka. Simama eti. Uko nani? Haya mama, angalia tumbo lako, angalia. Uko nani? Wako kwa. Mtoto wako. Namtenga na hizo roho zilikuwa zinamfuatia mtoto wako. Zilizotaka kufanya kuwa kipofu. Na kutenga na hiyo roho. Toka chini, simama. Macho yako yalikuwa yanakuwaje? Eh?
Ilikuwa nauma.
Yameanza lini?
Muda.
Muda. Sasa unasikia?
Nasikia vizuri.
Yamepona. Hutakuwa kipofu. Kutenga na roho upofu. Mchawi alikusudia macho yako kipofu. Meisha. Mtoto wako ameweza kuteseka lini?
Kama mwezi.
Mwezi, macho yanamuuma.
Eh.
Weka dawa.
Eh.
Haya, ugonjwa wake ulikuwa sio wa dawa. Tukio Yesu amponye. Hata uma tena. Haya, angalia. Angalia sasa uvimbe, unaona? Bonyeza tumbo tena.
Aliumi.
Aliumi tena. Umepona. Umefurahi.
Nafurahi sana, nimeteseka mwaka wa sita nateseka. Hela kufanyia operation sina.
Umeteseka. Hela kufanyia operation huna. Kwa sababu ukawa unasema naendaje kufanya operation?
Nimefanya kufanyia operation na Yesu.
Umefanyia operation na Yesu sasa. Umefurahi. Umesema unatokea wapi?
Natokea Moshi Relini.
Wapi?
Moshi Relini. Gongo la Mboto Moshi Bar.
Gongo la Mboto?
Moshi Relini.
Ndio umetokea huko.
Ndio.
Umesema elekezo nani?
Maelekezo na wajukuu zangu hapo hapo.
Wako hapo?
Elizabeth.
Aha.
Eh.
Ndio elekezo nao.
Ndio. Baba yao ndio alonielekeza.
Sasa umepona, unasikiaje?
Najisikia furaha kubwa sana.
Haya, kimbia sasa, unaweza hata kutembea haraka haraka, kimbia. Njoo. Piga Yesu makofi. Unapopiga makofi na wewe mwisho wa mateso. Njoo mama.
Namshukuru. Nilikuwa naona kama mazingaombwe, lakini mpaka leo naamini.
Ulikuwa unaona kama mazingaombwe.
Nilikuwa naona kama sio, nimeenda kwa Mposa, nimeenda kwa wapi hapo kwa mchungaji nani, nimesikia fanikiwa.
Ulikuwa unaona kama mazingaombwe tu.
Nilikuwa naona sio, mbona mimi sifanikiwi?
Eh, lakini leo umefanikiwa.
Kumbe siku yangu naona ilikuwa ni leo.
Wewe uliyenyamaza ni mchawi, piga makofi kwa Yesu. Kwa sasa umeamini Yesu anaponya.
Nimeamini Yesu anaponya.
Sio mazingaombwe tena.
Hapana.
Umemuona Yesu live.
Nimeona.
Uvimbe umeyuka sasa hivi.
Kabisa.
Piga Yesu makofi wewe kule nyuma. Huyu anaitwa Yesu yetu, Yesu, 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 Yesu. Akiunguruma magonjwa yote anafyatuka. Piga makofi wa Yesu wewe. Sasa unaendaje kwa
Naambia ni kweli, kama utaona bado basi siku yako haijafika. Ikifika utakuelewa.
Alafu nawaambia twendeni wapeleke nikoponea.
Nitawaleta wengi tu mchungaji.
Utaleta wengi.
Wengi.
Eh?
Eh.
Wengi kabisa.
Wengi.
Utawaambia twendeni.
Waliokuwa kwenye madhehebu yako na waliokuwa kwenye madhehebu hayo ambayo ninayo.
Eh.
Eh, nasema wachagui dini. Mtu yoyote anaponywa.
Utawaambia?
Nitawaambia wachagui dini.
Hawachagui dini.
Eh.
Huyu mchungaji hachagui dini huyu. Yesu hachagui dini. Yoyote kumleta anaponya. Yesu aponye tu dini.
Moja, dini zote anaponya. Ukimwamini tu, uwe dini nani nani, anachotaka wewe uamini tu utapona. Amini tu Yesu tu, sio dini. Dini haikusaidii. Amini tu Yesu, utapona hapo hapo. Piga makofi kwa Yesu.
Na Mwenyezi Mungu azidi kukulinda.
Azidi. Amina mama.
Una kazi nzito sana.
Amina mama.
Amina.
Amina, amina mama. Piga Yesu makofi namna hiyo. Hebu inua mkono useme kwa jina la Yesu. Kupitia wingu la Bwana na upako wa Mungu, leo hii na uvaa kwenye mwili wangu, na uvaa kwenye mwili wangu huu upako na neema ya Bwana ambayo imeshuka siku leo hapa. Leo hii yoyote atakayethubutu kugusa tena biashara yangu, kugusa tena mwili wangu, kuteketea na wateketee kwa jina la Yesu, kufa na wafe kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Utakayeinuka kinyume na mimi, kufa na ufe kwa jina la Yesu. Atakayegusa watoto wangu, atakayegusa biashara yangu, atakayethubutu kutaja jina langu na kulokiloki na uchawi wake, atakayethubutu kupeleka jina langu kwa waganga wa kienyeji, kufa na wafe wenyewe kwa mamlaka ya Yesu. Yeyote ambaye atasema mimi niwe maskini, natamka kwa jina la Yesu, ule ubaya ambao maadui wanapanga juu yangu urudi kwao mara saba. Sema natamka tena kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana natamka tena maneno yoyote kichawi yaliyotamkwa juu yangu, kwa neno la Bwana ninageuza maneno yao yarudi kwao wenyewe. Kwa neno la Bwana nageuza mabaya yao yarudi kwao wenyewe.